Dunia imepata kushuhudia majemedari wenye uwezo wa ajabu katika uwanja wa vita, na kati ya hao majina yaliyo maarufu zaidi ni miongoni mwa jina la mbabe wa kivita kutokea dola ya Roma ya kale, Julius Caesar. Kwa Kiswahili tunamwita Julius Kaisari.
This is a dark day, and I stand at a fork in the road.
Na huyu ndiye alisababisha mpaka Yesu akasema, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Huyu ndiye chanzo cha watawala wa Roma kuitwa Kaisari.
This is how history is made.
Julius Caesar ama Julius Kaisari alipata kuishi miaka 100 hadi miaka 44 kabla ya ujio wa Kristo. Huyu alianza kama kuruta jeshini toka familia ya kimaskini, lakini uwezo wake wa ajabu katika vita na maarifa yake ya kijeshi vilimfanya apande na kuwa mtu muhimu mpaka baadaye akafikia kuwa konsuli wa Roma. Unapokuwa konsuli, maana yake ni mtawala ambaye mwenye mamlaka zaidi katika dola ya Roma ya kale. Jeshi linakuwa mkononi mwake na bunge chini ya uongozi wake. Ikaenda mbali zaidi ya hapo, akaja kuwa mpaka dikteta aliyepitishwa aitawale Roma mpaka mwisho wa uhai wake, dikteta wa milele. Na kama haitoshi, miaka 2 baada ya kifo chake Julius Caesar akatangazwa kuwa mungu. Ni kwa nini Julius Caesar aliweza kufanikisha hayo? Huyu ndiye mtu ambaye tunamkumbuka kama mwanzilishi wa kalenda mpaka hii tunayoitumia leo. Chanzo cha kalenda tunayotumia leo kuitwa Julia Calendar ni kwa sababu ya jina la huyu bwana Julius Caesar, na mwezi Julai umewekwa kwa heshima ya jina lake.
Senators, the war is over.
Mtawala ambaye aliuawa na bunge la Roma na kisha baada ya hapo miaka 2 damu yake ikalipwa kwa kumtawadha kuwa mungu. The Storybook hii leo, maisha halisi ya Julius Caesar ama Julius Kaisari. Ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. The Storybook hii leo tunampa Kaisari.
The Storybook.
Miaka ya kale zimewahi kutokea dola kadhaa zilizokuwa na nguvu kubwa zaidi kiasi zikawa ndio mataifa yenye kuimiliki dunia. Ulianza utawala wa dola ya Babylon, kisha awamu ya pili ukaja utawala wa dola ya Waamedi na Waajemi, halafu awamu ya tatu ukaja utawala wa dola ya Wagiriki na awamu ya nne ikawa ni zamu ya dola ya Warumi. Kwa hivyo dola ya Roma ndiyo iliyokuwa dola na milki kuu ya ulimwengu wa nne, the fourth world super supremacy empire of the fourth hegemony. Dola ya Roma kwa karne kadhaa ikawa ndiyo milki kubwa zaidi katika nchi zinazopakana na bahari ya Mediterania. Mapana ya utawala wa dola ya Roma yalianzia kwenye mji mkuu wa Roma na baadaye kuenea mpaka rasi ya Italia, ikiunganisha makabila na mataifa mengi kutoka mabara matatu: bara la Ulaya, bara la Afrika na bara la Asia. Kuanzia karne ya kwanza kabla ya Kristo, watawala wa dola ya Roma walikuwa wakiitwa Makaisari, na jina hili Kaisari ni jina ambalo lilitokana na mwasisi wa dola ya Roma aliyeitwa Julius Caesar ama Julius Caesar. Kwa Kiswahili tunamuita Julius Kaisari. Julius Caesar alikuwa ni nani hasa? Majina yake halisi mtu huyu kwa Kiingereza wanayatamka kama Gaius Julius Caesar, lakini wenyewe Wataliano walikuwa wanayatamka Gaius Julius Caesar. Na alizaliwa miaka 100 kabla ya Kristo na akaishi kwa miaka 66, akafariki baada ya kuuawa miaka 44 kabla ya ujio wa Kristo. Alikuwa ni mtawala na kamanda wa jeshi katika Roma ya kale, mtawala ambaye mafanikio yake hayajapata kutokea ndani ya dola ya Roma. Gaius Julius Caesar alizaliwa katika familia ya kitajiri ya makabaila. Makabaila ni wale watu wanaomiliki ardhi na majengo na kuyapangisha kwa wengine. Wakati huo dunia ilikuwa chini ya mfumo wa ukabaila. Matajiri duniani kote Walikuwa wakimiliki hasa hasa ardhi na majengo mengi na kisha kuyapangisha kwa wakulima, na halafu wakulima hutoa katika faida za mazao yao na kuwalipa wao. Kipindi hiko dunia iko chini ya mfumo wa ukabaila. Basi na familia yake Julius Caesar ilikuwa ni familia ya makabaila matajiri wenye nafasi katika seneti, yaani bunge la Roma kwa wakati huo. Senate ilikuwa ndio bunge kuu la dola ya Roma. Kipindi hiko dola ya Roma kwa wakati huo bado haijasimikwa rasmi kuwa mamlaka ya dola, bali ilitambulika tu kama jamhuri. Na ndiyo maana Julius Caesar anatamkwa kama muasisi wa dola ya Roma, si mwanzilishi wa taifa ama jamhuri ya Roma, hapana, ila ndiye aliyeitoa Roma katika jamhuri na kuingiza katika mfumo rasmi wa mamlaka na utawala wa kidola. Lakini wakati fulani wa vita ya wenyewe kwa wenyewe kule Roma, familia ya Julius Caesar ilichagua upande ambao ulishindwa katika vita hiyo, na hivyo wakaishia mpaka kwenye kufilisika na kupoteza nafasi ya madaraka katika bunge la Roma. Basi Julius Caesar akiwa ni kijana wa umri wa miaka 16 alikuwa ni mtoto wa kimaskini asiye na chochote. Hapo Julius Caesar akalazimika kuingia katika jeshi la Roma akiwa kuruta wa hadhi ya chini. Kipindi hiko kuyapata madaraka na heshima ndani ya Roma ilibidi ni lazima mtu awe na mafanikio makubwa ya ushindi wa vita mbalimbali zilizoisaidia kuisimamisha dola ya Roma na kuitanua mapana yake. Miaka 81 kabla ya Kristo, kipindi hiko Julius Caesar akiwa mwanajeshi mpya katika jeshi la Roma lililokuwa vitani kule Lesbos, Ugiriki. Julius Caesar alikuwa na umri wa miaka 19 tu wakati huo, naye akawa na uchu wa kupata uongozi, ushujaa, umaarufu, utajiri na madaraka. Huko akiwa vitani, katika vita hiyo ikawa ndiyo vita yake ya kwanza kumwaga damu Julius Caesar. Lakini makamanda waliokuwa wakimwongoza Julius Caesar vitani walikuwa wakishangazwa sana na kujituma kwake akiwa katika mapigano, kiasi kwamba alikuwa haogopi hatari zozote za vita. Alifanya mambo mengi ya ujasiri usio wa kawaida akiwa vitani, japo alikuwa ni mwanajeshi mpya katika uwanja wa vita. Kipindi hiko Roma ilikuwa na mfumo wa kutia watu utumwani na kuwatumikisha katika kazi mbalimbali, hasa za ujenzi wa miji yao na miundombinu mingine, hasa barabara, ili ziwasaidie kufikia maeneo mbalimbali ya kuyakoloni ama kuyatawala. Miaka 70 hivi kabla ya Kristo, Waroma walikuwa na watumwa wengi mno waliowatumikisha katika mateso. Miaka 73 kabla ya Kristo ukazaliwa uasi mkubwa wa watumwa ambao ulitikisa dola ya Roma, uasi uliokuwa ukiongozwa na Spartacus, moja kati ya watumwa ambao walitumika kama gladiators. Gladiators walikuwa ni watumwa ambao wanakamatwa halafu wanahifadhiwa katika nyumba za viongozi waliokuwa wakitawala maeneo, mfano wa mikoa. Watumwa hao walikuwa wakimilikiwa na watu wanaoitwa Dominus. Wale Dominus walikuwa wakiwamiliki watumwa mbalimbali ambao waliwafundisha kuwa wapiganaji hatari sana. Na kisha walikuwa wakifanya maonyesho. Kila Dominus alikuwa akiandaa maonyesho ambayo atawaingiza watumwa wake katika maonyesho hayo na wapigane mpaka kuuana, aidha wenyewe kwa wenyewe au kwa kuwashindanisha na magladiator kutoka katika Dominus wa maeneo mengine. Spartacus alikata cheni za utumwa na kuingia msituni akiwa na watumwa wenzie aliokuwa akiwakomboa, na wakaunda jeshi ambalo liliendeleza kampeni ya kuwakomboa watumwa wengine na kulipa kisasi kwa Warumi waliokuwa wakiwatesa sana watumwa. Kipindi hiko uasi huo unaanza, naye Julius Caesar alikuwa ni mwanajeshi machachari anayechipukia katika jeshi la Roma. Spartacus alianzisha uasi tokea kusini mwa dola la Roma na sasa akawa anapandisha na jeshi lake kuelekea Roma kwenyewe, katikati ya Italia, kwenye mji wa Roma ambako ndo kitovu ama mji mkuu wa himaya ya Roma. Wakiwa wamekaribia kufikia Roma umbali wa maili 200, jeshi hatari la Spartacus na waasi wenzake likakutana na kizuizi cha jeshi la Warumi 35,000. Miongoni mwa hao wanajeshi wa Kirumi ni Julius Caesar.
Julius Kaisari. Jenerali wa Kirumi aliyekuwa akiongoza jeshi hilo la Roma ni mwanasiasa tajiri Marcus Crassus. Crassus akiwa na viongozi wenzake wa kijeshi walikuwa kwenye kuchanganyikiwa na upungufu wa maarifa, lakini mwanajeshi asiye na cheo Julius Caesar alionyesha utundu na mbinu za kivita na mahesabu makali ya mashambulizi na ujasiri wa kumkabili Spartacus na jeshi lake hatari. Hapo kumbuka, jeshi hili dogo la kina Julius Caesar ama Julius Kaisari likishindwa vita dhidi ya Spartacus linaiweka Roma nzima kwenye hatari ya kuangushwa na jeshi la Spartacus. Jenerali Marcus Crassus akampa nafasi Julius Caesar kuongoza vita hii muhimu kwa Roma, The Battle of Silarius. Roma ikiwa yenye kutetemeshwa na Spartacus kwa miaka miwili na maelfu ya raia na wanajeshi wa Roma kuuawa na Spartacus na jeshi lake, ilifikia pahala Warumi waliona Spartacus hawezi kudhibitika na kumshinda vitani. Lakini Jenerali Crassus alipomwamini na kumwachia Julius Caesar, Julius Kaisari, kuliongoza jeshi lake, hatimaye vita ya Silarius ilifanikiwa kumdondosha Spartacus. Alfajiri ile Julius Caesar na vikosi vyake walimuua Spartacus na kuumaliza uasi wake. Wanajeshi wachache wa Spartacus wakafanikiwa kutoroka, na labda katika hao walitoroka na kukimbia na mwili wa Spartacus, kwa maana baada ya vita kuisha mwili wa Spartacus haukuonekana katika kiwanja cha vita. Kipindi hiko Roma ilikuwa bado haijawa dola, bali ilitambulika kama Jamhuri ya Roma na ilikuwa na wakazi jumla milioni 4. Nyakati hizo Waroma walifuata katiba iliyolenga kuzuia asitokee mfalme, yaani mtu mmoja akawa mtawala mwenye nguvu na mamlaka zaidi kuiongoza Roma. Hivyo katiba hiyo ililipa mamlaka bunge la Roma kuteua vyeo vyote vya viongozi wa nchi, na pia vyeo hivyo vilitolewa kwa njia ya uchaguzi na viongozi walipewa mamlaka ya kutawala kwa muda tu, tena mwaka mmoja tu. Na tena kiongozi hakuruhusiwa kuwa na kipindi cha pili kwenye cheo kimoja. Yaani ukiteuliwa kuwa mkuu wa mkoa utatawala kwa mwaka mmoja, na ukimaliza hauruhusiwi tena kuipata nafasi hiyo hiyo ya mkuu wa mkoa kwa mwaka mwingine. Na kipindi hiko vyeo vingi vilitolewa kwa watu wawili wawili, na mnepewa sharti ya kwamba wote mpatane na kutawala kwa pamoja, na pia wenyewe mchungane, mmoja kati yenu asije akaleta hila za kuigeuka Roma. Na pia kukawa na cheo kimoja kilichotamaniwa na wanasiasa wote, cheo cha consul. Ni cheo cha mtendaji mkuu wa serikali. Huyo consul ndio alikuwa akiliongoza bunge la Roma na ndio akawa amiri jeshi mkuu, majeshi yote yako chini yake kuyaongoza. Hiki ndicho cheo kilichokuwa kikitamaniwa na kila mmoja. Yasemekana hata Julius Caesar tangu alipoingia tu vitani, uchu wake ilikuwa ni siku moja kuwa konsuli wa bunge la Roma. Japokuwa kulikuwa na cheo kingine, cheo kimoja cha kipekee kilichokuwa kikitekelezwa na mtu mmoja tu, na cheo hicho kiliitwa dikteta. Yaani dikteta aliweza kuchaguliwa katika kipindi cha dharura kama vita. Sio kwamba dikteta wa kuingia madarakani kwa mabavu, hapana, alichaguliwa na bunge na kupewa mamlaka ya kuwa dikteta nyakati za dharura. Ilifanyika hivyo ili kupunguza mivutano nyakati ambazo yanahitajika maamuzi ya haraka. Na hata dikteta huyo alipewa nafasi ya kutawala kwa muda wa miezi 6 tu. Na katika kipindi hiko dikteta alifanya maamuzi yeye peke yake bila kulazimishwa kushirikisha bunge la Roma. Wakati hali iko hivyo, Julius Caesar ama Julius Caesar, Julius Kaisari na jenerali wake Marcus Crassus wakawa wanarudi Roma baada ya ushindi mzito na wa heshima kumwangusha Spartacus. Moyoni mwa jenerali Crassus akawa anaamini akifika Roma na kutangaza jinsi alivyomuua Spartacus atapata cheo cha thamani zaidi kutokana na ushindi huo, cheo cha konsuli, kiongozi wa bunge la Roma. Lakini wakati huo huo Julius Caesar naye alikuwa ameshaanza kutamani siasa na kuja kuwa mtawala wa juu zaidi Roma. Na alijua kutokana na utajiri wa jenerali Crassus na mizizi ya Crassus kwenye siasa, basi kwake Crassus ni mtu muhimu atakayemtumia kupanda ngazi na kufikia malengo yake. Kipindi kile Roma inapambana na Spartacus, Alikuwepo jenerali mwingine aliyekuwa akiitwa Pompey Magnus. Huyu naye alipambana sana kumwinda Spartacus, akiamini kumuua Spartacus kutampa nafasi nzuri ya madaraka. Naye alikitamani cheo cha konsuli. Jenerali Pompey Magnus alikuwa ndiye jenerali mbabe zaidi wa kijeshi na kivita, hivyo alichukizwa na ushindi wa Jenerali Crassus na Caesar. Jenerali Pompey Magnus akafanya mbinu mbaya za unafiki. Akaamuru jeshi lake litafute waasi wachache wa Spartacus waliokuwa wamepona kwenye vita na kisha wawaue wote. Halafu Jenerali Pompey Magnus akakimbia haraka zaidi kurudi Roma kabla ya Crassus na Julius Caesar. Na alipofika Roma akadanganya na kutangaza kuwa yeye ndiye aliyemaliza uasi wa Spartacus na jeshi lake. Alichukua faida sababu kipindi Spartacus ameuawa, mwili wake ulipotea, haukuonekana baada ya vita kuisha. Kwa hivyo Crassus na Caesar hawakuwa na ushahidi wa ziada kupinga uongo wa Jenerali Pompey Magnus. Kutokana na uongo huu mkubwa wa Jenerali Pompey Magnus, sasa ikaanza vita kubwa baina ya Jenerali Pompey Magnus na Jenerali Marcus Crassus. Vita yao ilikuwa ni mabishano wakiwa bungeni, na kwa vile Roma kipindi hiko ilikuwa maamuzi ya serikali ni lazima yafanyike na bunge zima, basi kukawa na mambo mengi yanakwama kufanyika sababu ya vita na mivutano baina ya hawa majenerali wababi. Serikali ya Roma sasa ikawa haiwezi kufanya lolote la maendeleo, na wananchi wa Roma sasa wakaanza kuwa na malalamiko na maandamano ya kutoridhishwa na mienendo ya serikali yao. Mgogoro huu ulidumu kwa takriban miaka 10 na ukazidi kukua ukapelekea kwenye umwagaji damu. Lakini hapa ni kukumbushe, wakati Julius Caesar akiwa mdogo, familia yake ilichagua upande mbaya, upande ulioshindwa vita wakati ule wa vita ya wenyewe kwa wenyewe, na mwishowe familia ya Julius Caesar ilipoteza kila kitu. Sasa vita ya wenyewe kwa wenyewe imerudi na Julius Caesar yuko upande wa Jenerali Crassus, ambaye huyu sifa yake ilikuwa ndiye tajiri zaidi pale Roma, ila mpinzani wao Jenerali Pompey Magnus alikuwa ndiye jenerali mwenye nguvu zaidi za kijeshi. Hapa Julius Caesar akahofia asije kurudia kosa lililotendwa na familia yake. Aliogopa asije kuchagua upande utakaofeli na mwishowe akapoteza kila kitu. Miaka 59 kabla ya Kristo, Julius Caesar akaandaa mpango wa hatari ambao ukifeli atapoteza kila kitu, ila ukifanikiwa atakuwa mtu aliyefanikiwa zaidi katika Roma yote. Julius Caesar, Julius Kaisari, aliandika barua kwa Jenerali Marcus Crassus na Jenerali Pompey Magnus, wote akiwaita akutane nao pahala pasiri na waje wakiwa wenyewe tu, wasiongozane na mtu yoyote. Walipofika katika mkutano huo, wawili hao walishangaa kukutana. Julius Caesar akawaambia kwamba kwa sasa wote wako katika hatari. Vita yao inafanya serikali ishindwe kufanya kazi na mwishowe dola nzima ya Roma itaanguka na kila mmoja atapoteza. Pili, kama mmojawapo ndio atashinda, basi kati yao hakuna uhakika nani atakuwa mshindi. Kwa hivyo wote wana asilimia 50 za kushindwa vita na kupoteza kila kitu walichokuwa nacho. Tatu, akawaambia, lakini kama wataungana wawili hao, basi watatengeneza ushirika wenye nguvu zaidi ambao utakuwa na maslahi na manufaa zaidi kwao kuliko mgogoro wao unaoendelea sasa. Ila majenerali hao wakamuuliza Julius Caesar, na wewe mpaka umewaza hivyo, nia yako hasa ni kupata faida gani? Julius Caesar akawaambia, haitawezekana mmoja kati yenu ndiyo awe konsuli, sababu anaweza akamgeuka mwenzake na kumdhuru kwa wepesi zaidi. Basi nisaidieni mimi, bunge linichague kuwa konsuli. Mimi nitakuwa nimepata cheo, lakini na ninyi mtakuwa mmepata wepesi wa kupitisha miswada yenu yote katika bunge, sababu nguvu ya maamuzi itakuwa mikononi mwangu. Jenerali Pompey Magnus katika kikao kile cha siri alijua kuwa Crassus na Julius Caesar ni marafiki, hivyo akaweka masharti magumu zaidi kama wanautaka muunganiko huo, na aliweka masharti ambayo yalilenga kumlinda. Hivyo akamtaka Julius Caesar amtoe binti yake ili yeye Pompey Magnus amuoe binti huyo.
Julius Caesar akalikubali ombi hilo. Hapo sasa watatu hao wakatengeneza muunganiko ulioitwa The Triumvirate. Jenerali Pompey Magnus na Jenerali Marcus Crassus wakatimiza ahadi ya kumfanya Julius Caesar kuwa konsuli wa Roma, kiongozi wa bunge na jeshi la Roma. Lakini utatu huu mtakatifu haukudumu katika ushirika wenye manufaa, bali hatma ya kifo mbele yake.
The Storybook.
Sasa Julius Caesar ama Julius Kaisari kwa Kiswahili alikuwa ameshaingia katika siasa na sasa ana deni la kuwalipa Jenerali Marcus Crassus na Jenerali Pompey Magnus kupitisha miswada yao yenye faida kwao binafsi kuliko faida kwa Jamhuri ya Roma. Bunge la Roma liliona ubinafsi huu na mara nyingi lilipinga miswada hiyo iliyokuwa na faida binafsi. Julius Caesar akawa na kitanzi shingoni mwake, hakutaka kufeli, hivyo aliamuru vijana wa kihuni kuwavamia na kuwashambulia wabunge wote waliokuwa wakipinga ile miswada. Na baada ya kufanya uhuni huu wa kibabe, mara hii miswada ikaletwa bungeni na wale wabunge wakaogopa uhuni wa Julius Caesar na wakaipitisha. Hili alilifanikisha Julius Caesar, lakini kwa bahati mbaya lilichafua heshima ya Julius Caesar na kuonekana mtu hatari anayeweza kufanya lolote kutimiza azma yake. Lakini cheo cha konsuli kilimfanya Julius Caesar, Julius Kaisari, kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Sasa akawa tajiri. Simulizi za historia zinasema Julius Kaisari akawa mchafu wa matumizi ya pesa. Alifanya sana pati na starehe mbalimbali za anasa. Sasa ikawa lazimu washirika wake Jenerali Marcus Crassus na Jenerali Pompey Magnus kutaka Julius Caesar ama Julius Kaisari atolewe kwenye nafasi ya konsuli. Hili hawakulifanya tu kwa mapenzi na Roma, bali walihofia Julius Kaisari nguvu yake ilikuwa inazidi kuwa kubwa. Hivi sasa analo bunge, analo jeshi mkononi mwake, lakini pia anazo mali ama utajiri. Jenerali Pompey Magnus akaanzisha njama ya kusema Julius Kaisari atolewe katika nafasi ya konsuli, na hivyo njama hizo zilifanikiwa, na wakamwambia achague jimbo mojawapo analotaka apelekwe akatawale. Walipomng'oa madarakani Julius Kaisari, wakamtupa kule Hispania. Kipindi hicho Hispania iko chini ya utawala wa Roma, mojawapo ya makoloni ya Roma. Kwa hivyo Julius Caesar ama Julius Kaisari sasa akawa mkuu wa koloni la Kiroma la Hispania. Kwanza alipoteuliwa tu katika cheo hicho, Julius Caesar aliweza kushinda ghasia ya Wahispania wenyeji waliojaribu kuwafukuza Waroma katika nchi yao. Wahispania walikuwa ni watata wakifanya vita nzito kutaka kuwatoa Roma wasiendelee kuitawala Uhispania, lakini Julius Caesar alifanikiwa kutawala kwa mabavu na kuumaliza uasi huo wa Wahispania. Halafu Julius Kaisari alifahamu kuwa ili kulinda mustakabali wake wa kisiasa, njia pekee itakayolinda umashuhuri wake iwe ni kuwa conqueror, yaani mwendesha vita ya kuteka maeneo mbalimbali na kuyaweka chini ya dola ya Roma. Miongoni mwa ufahari wa dola ya Roma ilikuwa ni kujitanua mapana yake na kuteka sehemu nyingi zaidi za nchi mbalimbali kuziweka chini ya himaya yake. Julius Kaisari akaanza kampeni hiyo kwa kuiteka Galia ambayo hivi sasa ni Ufaransa na sehemu fulani ya Ubelgiji. Na kama haitoshi, akafanya yaliyoonekana kushindikana na majenerali wengine waliowahi kutokea kule Roma. Julius Caesar hakuridhika na kutawala eneo dogo tu la Ufaransa, yaani hiyo Galia. Basi akaitumia nafasi hii kuanzisha vita dhidi ya makabila mengine ya eneo lote la Ufaransa, Uswizi na Ubelgiji ya leo. Katika miaka 8, mwaka wa 58 mpaka miaka 51 kabla ya Kristo, Julius Kaisari alionyesha uwezo wa ajabu wa kuliongoza jeshi lake na akashinda kila vita aliyopigana na hatimaye akaimiliki Galia yote, yaani Ufaransa nzima. Na kama haitoshi, aliingia pia ndani ya Germania, Ujerumani ya sasa, na akaiweka chini ya utawala wake pia Ubelgiji, Uswizi na Uholanzi. Kisha akavuka bahari na kushambulia upande wa kusini mwa Britania.
Wakati huo aliandika kitabu alichokiita De Bello Gallico, yaani vita ya Galia, akieleza mapigano yake, kitabu kilichoeleza kwa kina juu ya ushindi wake. Kitabu hicho kina habari mbalimbali za muhimu kuhusu historia ya utamaduni wa makabila ya Galia, Ujerumani na Britania. Katika historia ya Roma hajapata kutokea kamanda wa jeshi aliyefanikiwa kushinda vita nyingi na kuyakamata na kuyaweka mataifa mengi kuwa chini ya himaya ya Roma kama alivyofanya Julius Kaisari. Sasa baada ya kuitwaa himaya yote ya magharibi na kuiweka chini ya himaya ya Roma, kuliibuka vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya milki ya Roma. Kutokana na mafanikio makubwa sana ya Julius Kaisari, wanasiasa wengine huko Roma walianza kumwogopa, wakajaribu kumzuia asirudi Roma. Kipindi hiko Jenerali Marcus Crassus, yule mmoja kati ya wale washirika wake, naye akawa na wivu zaidi, sababu alisifika sana kwa utajiri, lakini si mafanikio ya kijeshi na kivita. Hivyo akataka kufanya kampeni ya kivita itakayompa heshima. Hakutaka sifa zote za ushindi wa kivita zimwendee Julius Kaisari peke yake. Jenerali Marcus Crassus yeye alikwenda kule Parthia, mashariki mwa ufalme wa Roma. Akataka kulitwaa eneo la Parthia, kampeni ambayo ilimuishia vibaya mno. Jeshi lake lilipigwa vikali na wanajeshi 20,000 wa Kiroma waliuawa. Na kama haitoshi, naye Jenerali Marcus Crassus alikamatwa na akauawa. Akabaki yule Jenerali Pompey Magnus ambaye naye alibadilika na kuwa adui, akawa na wivu kwa Julius Kaisari. Kwanza akafanya njama na kutawazwa kuwa konsuli wa bunge la Roma. Jenerali Pompey Magnus alimwogopa Julius Kaisari na akajaribu kushawishi viongozi wengine kumtoa madarakani, akimuona ni tishio kwa nguvu zake za kisiasa. Julius Kaisari, vita yake ya mwisho kule Alesia ilikamilisha kampeni yake ya kuiteka Galia yote. Julius Kaisari aliposhinda kampeni yake, alituma ujumbe kule Roma na zawadi nyingi za vyakula na dhahabu kwa watu wa Roma. Wananchi na viongozi wengi waliamini ushindi wa Julius Kaisari ni muhimu zaidi kwao kwa ustawi wa dola ya Roma. Basi miaka 8 tangu Julius Kaisari alipoondoka Roma, sasa amekuwa shujaa na kipenzi cha Warumi. Lakini Jenerali Pompey Magnus yeye hakuwa kwenye sherehe ya ushindi huo. Akaanza propaganda za kumchafua Julius Kaisari bungeni, akijenga hoja kuwa pamoja na mafanikio yote ya hiyo kampeni yake, lakini msingi wa kampeni hiyo ni ubinafsi wake, na akadai kuwa vita alizozianzisha Julius Kaisari na mataifa mengi aliyoyateka zimehatarisha usalama wa Roma. Sasa Roma ina maadui wengi sababu ya uchokozi wa Julius Kaisari. Na hivyo Pompey Magnus akalishawishi bunge limtie hatiani Julius Kaisari kwa kesi ya uhaini na kuhatarisha utawala wa Roma. Sasa Julius Kaisari na Pompey Magnus ni mahasimu wakubwa, na kwa njama za Pompey Magnus, Julius Kaisari alipigwa marufuku asirudi tena Roma, asije akakanyaga mipaka ya Italia. Lakini mwaka wa 49 kabla ya Kristo, Julius Kaisari akaliongoza jeshi lake kurudi Roma, Italia. Na kwa uamuzi huu ametangaza vita dhidi ya mamlaka ya Roma iliyokuwa ikiongozwa na Pompey Magnus kwa wakati huo. Julius Kaisari alikuwa na wanajeshi 500,000, japo Roma ilikuwa na wanajeshi wengi zaidi, ila Pompey Magnus alijua kuwa ilikuwa ni hatari kwa wakati huo kupambana na Julius Kaisari kwenye vita. Hivyo akawashauri wabunge wote kuhama Roma na kumpisha tu Julius Kaisari. Naye pia Pompey Magnus akakimbia na kuihama Roma. Pompey na wenzake waliokuwa wapinzani wa Julius Kaisari waliikimbia Roma wakaenda Ugiriki iliyokuwa jimbo la Roma pia. Mwaka 48 kabla Kristo, Julius Kaisari alirudi Roma na akachaguliwa tena kuwa konsuli kuliongoza bunge la Roma. Hapo ukawa wakati mwafaka kwake kumaliza upinzani wa mamlaka yake. Akaenda na jeshi lake kufanya vita dhidi ya Pompey Magnus na akamshinda katika mapigano. Pompey akalazimika kukimbilia Misri kipindi hiko ikiwa inatawaliwa na mfalme Ptolemaio wa 13. Mfalme huyo wa Misri alikuwa akimwogopa Julius Kaisari, kwa hivyo alipompokea Pompey akaamua kumuua. Julius Kaisari alimfuata adui yake Pompey ili ammalize kabisa. Kwa hivyo akaenda huko huko Misri.
Lakini akapokelewa na mfalme Ptolemaio wa 13 na kupewa zawadi ya kichwa cha Pompei. Mfalme alimuua kabisa Pompei ili kujipendekeza kwa Julius Kaisari. Julius Caesar ama Julius Kaisari akiwa huko Misri akakutana na dada wa huyo mfalme Ptolemaio, mwanamke aliyekuwa maarufu katika historia aitwaye Cleopatra. Julius Caesar akampenda Cleopatra na wakawa wapenzi mpaka wakapata na mtoto mmoja. Na historia inasema hata baadaye Cleopatra alifanikiwa kuwa malkia wa Misri kutokana na msaada mkubwa aliopata kwa Julius Caesar. Gaius Julius Caesar, yaani Julius Kaisari, baadaye akarudi Roma kutoka Misri akiwa mshindi dhidi ya vita ya wapinzani wake wote. Bunge la Roma likampa cheo na madaraka ya dikteta. Lakini kwa wakati huu hakuwa dikteta aliyetawala kwa miezi 6 tu. Akapata cheo hiko na kutawala kwa miaka 10. Na wakati wa utawala wake huo akapata ushindi mwingine dhidi ya wapinzani wake huko Hispania ambao walikuwa wamesharuka tena. Walikuwa wanataka kuutoa utawala wa Roma kule Hispania. Basi bunge likabadilisha azimio la kumpa cheo cha udikteta kwa miaka 10 na kisha wakamtangaza rasmi kuwa dikteta wa maisha. Kutokana na kuimarika kwa Gaius Julius Caesar, Julius Kaisari katika siasa za Roma, sasa sehemu ya wabunge waliogopa ya kwamba nia yake ilikuwa ni kuja kuwa mfalme wa Roma, jambo lililokuwa marufuku katika jamhuri hiyo. Maana Julius Kaisari amefanikiwa kupanda ngazi mpaka kuja kuwa dikteta wa Roma. Kikundi chote cha wabunge wa Roma, makabaila wa familia za kale, kiliunga mkono njama za kumuua Julius Caesar, tena wamuue ndani ya jengo la bunge kwa pamoja ili hatia isiwe ya mtu mmoja. Machi 15 miaka 44 kabla ya uwepo wa Kristo, siku hiyo inakumbukwa katika historia ya Roma kama anguko la nuru ya dola hiyo. Siku hiyo wabunge wa Roma walimuua Julius Caesar kwa kumdunga visu mara 23. Gaius Julius Caesar, yaani Julius Kaisari, inasemekana alimtambua mpwa wake aliyekuwa akitambulika kwa jina la Brutus. Akamuuliza kwa maneno yake ya mwisho, hata wewe mwanangu?
The Storybook.
Kipindi cha utawala wa Julius Caesar ama Kaisari, Roma ilipata bahati. Wananchi wa kawaida na wale waliokuwa wanyonge walikumbukwa zaidi. Yawezekana huyu ndiye kiongozi aliyetawala Roma kwa kuwakumbuka zaidi waliokuwa wanyonge. Kwanza, wakati ule Roma ilikuwa imelewa kwelikweli na matumizi ya watumwa katika kazi zao, lakini Julius Kaisari akawaamuru waliokuwa matajiri wa Roma kipindi hiko kuwaachia huru 1/3 ya watumwa waliokuwa nao. Lakini kama haitoshi, Julius Caesar kipindi hicho alipoona kuna tatizo kubwa sana la ajira kwa watu wa Roma, akaamuru ya kwamba wengi kati ya Waroma ambao walikuwa hawana kazi wapewe kazi, hasa za kukarabati majiji ya zamani ya Roma, yale ambayo yalionekana yamekuwa makuu makuu, yamechoka. Basi akatoa kazi kwa watu wengi kuyakarabati majiji hayo ili apunguze adha ya watu kukosa ajira. Na kisha alipoona hatua hiyo haitoshi, Julius Caesar ama Kaisari alizikusanya familia 20,000 za Waroma maskini waliokuwa na watoto zaidi ya watatu, na kisha akawapatia ardhi ili wafanye kilimo na waepukane na umaskini waliokuwa nao. Kumbuka kipindi hiko Roma, utawala mzima ambao ulikuwa unaendesha Roma kipindi hicho ilikuwa ni feudalism. Kwa Kiswahili wanaita ukabaila, utawala ambao matajiri humiliki ardhi na manyumba kisha huyakodisha kwa maskini wakulima walime na kisha wawalipe wao. Japo Roma ilikuwa katika feudalism, ukabaila, lakini Julius Caesar aligawa ardhi kwa wananchi wake. Mpaka hii leo tunamkumbuka kwa kuitumia kalenda aliyoitengeneza yeye. Hii kalenda tunaitumia sasa ni miongoni mwa vitu vilivyotengenezwa na Julius Caesar, na Waroma watamkumbuka. Dola ya Roma inapotajwa kwa heshima duniani, asilimia kubwa ya mapana ya utawala wa Roma Yalisababishwa na yeye Julius Caesar ama Julius Kaisari. The Storybook hii leo imemchimba kwa kina jemedari huyu wa kivita na mwanasiasa mashuhuri kuwahi kutokea katika utawala wa dola ya Roma. Jina langu Jamal Mustafa Jamal April Professor.
The Storybook.
Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758 000 555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.